Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Thomas Alphonse. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa nikisumbuliwa na roho ya uzinzi na roho ya ulevi. Hii roho ilinisumbua sana, nilikuwa mlevi. Ilifikia hatua nikaacha hata kazi nilikuwa nafanya, ndoa ikavunjika, na ilifika hatua nikawazalisha wanawake wengi. Hii roho ilinitesa sana mpaka yani sina amani, nilikosa amani nikilewa
Na uongo juu.
na uongo juu. Asante baba. Ilifika hatua kwa uongo kweli, yani mimi ni profesa. Ilifika hatua ilinitesa, hii hali ilinitesa, nataka niache lakini ilinitesa sana. Ilifika hatua napanga leo nisilewe, yani sinywe pombe kabisa. Lakini siku nikisema sinywi pombe ndio siku hiyo nakunywa sana. Yaani siku hiyo marafiki wataniita, wataninunulia pombe, nitawanunulia, kwa sababu kweli wakati huo kiuchumi kidogo nilikuwa vizuri. Lakini ilifika hatua nikaacha hata ile kazi. Nikateseka sana huko mitaani, lakini baadaye bahati nzuri nilikuwa na rafiki yangu moja ni mchungaji. Alinishauri akanionyesha kwenye YouTube kuhusu kanisa hili. Wakati ule ulikuwa Ngaramtoni. Nilifika, lakini baada ya kufika madhabahuni, nikifika madhabahuni yani nakosa ile hamu, hamu ya pombe inaisha, hamu ya mapenzi inaisha. Lakini baada ya kukanyaga, mimi natokea Haydom,
Ndio.
nikifika Mbulu yani nakuwa na hamu ya pombe, naanza pale pale mjini stendi pale, naanza kunywa pombe mpaka nikifika Haydom. Lakini baada ya kuja mara kwa mara Ngaramtoni, nilifunguliwa taratibu, kila roho ya ulevi iliondoka, ikawa silewi tena.
Amen.
Roho ya uzinzi ikaondoka. Baadaye ile roho ya uongo kidogo ilikuwa inanisumbua sana. Na baadaye baada ya kukaza, nilikuwa na huyu mchungaji akawa ananishauri niwe nafunga mara kwa mara, nikawa nasikiliza mahubiri kupitia YouTube, na yeye akawa ananifundisha, na yeye huwa mara kwa mara huwa anafuatilia mafundisho ya huku. Nikafunguliwa pia, roho ya uongo ikaondoka. Namshukuru Mungu sana, nimefunguliwa, niko huru, ila bado upande wa ndoa.
Amen.
Kwa kuwa Mungu ameniondolea haya, ninaamini kwamba hata ndoa yangu atairudisha.
Amen.
Amen.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi. Ndio maana kitabu cha Hosea sura ya 5 mstari wa 4 inaeleza sema matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Mungu, wala hawamjui Bwana. Hiyo ni Hosea ngapi? 5 mstari wa 4.
The book of Hosea chapter 5 verse 4.
Roho ya uzinzi ikiwa ndani ya mtu inamfarakanisha na Mungu. Alafu tabia ile roho ya kishetani ndio inaanza kufanya kazi ndani. Hata no kiwa ikikomaa, kienda kanisani wewe unakuwa carriers. Kwa hiyo unaambukiza tu bila wewe kujijua. Ni kitu hatari sana. Mungu atusaidie. Lakini asante Mungu anayefungua watoto wake.